Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda leo Mei 6 ametoa saa 24 kwa wabunge wote waliokimbia kushiriki vikao vya bunge na kwenda Dar es Salaam kula bata kuhakikisha wanarudi bungeni. Tofauti na hapo watakamatwa kwa kosa la uzururaji kama wanavyokamatwa machangudoa na uzurura usiku. RC Makonda amesema mbunge anayepaswa kuwa Dar es Salaam ni yule mwenye kibali au ruhusa ya spika wa bunge. Tofauti na hapo ni vyema wakafunga virago vyao na kurudi bungeni ili kuepuka kukamatwa. Hakuna asiyefahamu kuwa sasa hivi tuko katika mapambano dhidi ya virusi vya korona na sio uzururaji. Ifahamike huu sio mji wa uzururaji, hivyo anatoa masaa 24 kwa wabunge wote kurudi Dodoma. Tofauti na hapo tutawakamata kwa kosa la uzururaji kama tunavyowakamata machangudoa. RC Makonda amesema kwa sasa ni kipindi muhimu cha mjadala wa bajeti kuu ya serikali na wananchi waliwachagua kwenda kuwawakilisha bungeni na kupigania maslahi yao, hivyo kitendo cha kukimbia vikao vya bunge ni kutowatendea haki wananchi waliowachagua. Hata hivyo, RC Makonda amesema kinachomshangaza ni kuona wabunge hao wamekimbilia Dar es Salaam kufurahia maisha badala ya kwenda majimboni mwao kutembelea wananchi wanaokabiliwa na mafuriko.
Natoa masaa 24 kwa wabunge wote walioko Dar es Salaam kurejea Dodoma. Mbunge anayepaswa kuwepo Dar es Salaam ni yule ambaye ana kibali cha Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asiyekuwa na kibali huyo ni mzururaji kama wazururaji wengine. Kipindi hiki ni hatari na tunawataka watu wanaotoka majumbani kuwa ni wale wanaokwenda kufanya kazi. Hatujaalika wazururaji kutoka mikoani kuja kuzurura. Inawezekana wakahatarisha zaidi maisha ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuambukiza corona. Na Watanzania mnajua kipindi hiki ni kipindi muhimu katika Bunge la Jamhuri, kwani ndio kipindi ambako kuna mjadala wa bajeti dhidi ya mahitaji ya wananchi. Wanahitaji barabara, ndio maana waliwachagueni. Wanahitaji maji, wanahitaji umeme, wanao mahitaji mengi wananchi, ndio maana waliwachagua muende Dodoma kupigania mahitaji yao na wala sio.
Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.